Majaji kote nchini wamekutana jijini Arusha kujengewa uwezo zaidi juu ya kukabiliana na pingamizi za uchaguzi, hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania inaelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Mkutano huo ambao umefadhiliwa na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa la UNDP unalenga kutoa hamasa kwa majaji kushughulikia pingamizi zinazojitokeza baada ya uchaguzi kwa kuzingatia misingi ya haki na kwa haraka ili kudumisha utawala wa sheria na demokrasia kwa upana wake. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika mkutano huo, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Tanzania Mbaruk Salum Mbaruk amesema katika uchaguzi mkuu uliopita kulikuwa na mapingamizi 44 ya chaguzi na kati ya hayo 13 yaliendelea na mengine yalienguliwa, ambapo sasa kupitia uwezo wanaojengewa na shirika la UNDP wataweza kuyakabili mapingamizi mengi kwa haraka zaidi.
Ni majaji wa nchi nzima watakuwa sensitized. Tunategemea hata majaji wa Zanzibar huenda wakashirikishwa katika mikutano hii ya kusensitize, kuelimishwa vipi kuweza kujiandaa katika kuzikabili hizo election petitions ambazo tunazitegemea baada ya uchaguzi huo wa Oktoba.
Kwa upande wake, Jaji kiongozi wa Mahakama Kuu nchini Shaban Ali Lila amewataka Watanzania kuondoa dhana kwamba maamuzi yanayotolewa kwenye mahakama yanatokana na shinikizo la baadhi ya watu.
Sheria iko bayana, mgombea anaruhusiwa kwenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa. Mtu mwingine anayeruhusiwa ni hata mpiga kura, kwa sababu anapoenda kupiga kura haki yake ni kwenda kuchagua mtu ambaye anamuona anafaa.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Maswa Tates Kagenzi na mwakilishi kutoka UNDP Jaji Titus Osundina wamesema kuwa mafunzo hayo yatasaidia majaji na wasimamizi wa uchaguzi kuhakikisha kuwa uchaguzi unakuwa huru na wa haki.
Kwa hiyo nimekuja hapa kujoin na waheshimiwa majaji wa mahakama za rufaa na mahakama kuu kwa maana ya kutoa uzoefu wangu kwa niaba ya wakurugenzi wote nchini ambao tunasimamia uchaguzi, kuona ni changamoto zipi ambazo tunakumbana nazo wakati wa kipindi cha uchaguzi.
A democratic and political process. This commitment of
Demokrasia na mchakato wa kisiasa. Huu ni mpango wa kujenga uwezo kuhusu demokrasia na kimsingi unataka mataifa kuhakikisha kunakuwa na uchaguzi huru na wa haki.
the democratic empowerment process is in response of countries' commitment to conduct free, fair and credible elections.
Tanzania inaelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu, ambapo taratibu mbalimbali za uchaguzi zinaendelea kufanyika ikiwemo uandikishaji wa daftari la wapiga kura ili kutoa haki ya kidemokrasia kwa kila Mtanzania na kuhakikisha kuwa uchaguzi unakuwa wa huru na haki, jukumu ambalo liko kwa vyombo husika, wanasiasa, serikali na kila mwananchi. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.